Mnamo tarehe 24 mwezi wa pili 2025 majira ya saa 4 usiku katika kijiji cha Namihoro, kata Peramiho, halmashauri ya Songea vijijini, mtoto mmoja anayetambulika kwa jina la Gian Marco Chimbi mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 2, mkazi wa Namihoro, alifariki dunia wakati akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Mission Peramiho baada ya kukutwa katika chumba cha mtoto mwingine Catherine Gama miaka 12, mkazi wa Namihoro, akiwa amefunikwa na lundo la nguo. Taarifa ya awali inaonyesha kwamba mtoto Gian alikuwa akiishi na mama yake mzazi aitwaye Cecilia Mdoro, ambapo tarehe 26 mwezi wa pili 2025 majira ya saa 10 jioni mama mzazi alimwacha mtoto wake akiwa amelala kwenye chumba cha mtoto mwingine ambaye ni kaka wa huyo mtoto marehemu ambaye anaitwa Gerson Chimbi. Huyu mtoto ana miaka 4. Na majira ya saa 12 jioni mama mtoto alirudi nyumbani, lakini hakumkuta mtoto sehemu alikuwa amemwacha amelala. Ndipo alipomuuliza huyo kaka yake ambaye naye ni mtoto mwenzake wa miaka 4, ambapo alimjibu kuwa alimuona mtoto akitambaa na hajui, ila hajui ameelekea wapi. Baada ya majibu hayo mama mzazi alianza kuanza kutafuta mtoto, akiamua kumtafuta kwenye vyumba vyake vyote, lakini vile vile akaanza kusaidiana na majirani ambao nao walianza kumtafuta mtoto, na ndipo Catherine Gama, na alipofika majira ya saa 1 Catherine Gama walifanikiwa kumuona mtoto akiwa amelala kitandani kwenye chumba cha mtoto mwingine wa miaka 12 ambaye ni jirani na wote wanaishi nyumba moja, anaitwa Catherine Gama, ambapo mtoto huyo alikuwa amefunikwa na rundo la nguo na akiwa amelegea sana. Na hizi nguo ilikuwa ilipofika saa 12 huyu mtoto Catherine Gama alienda kuanua nguo na kwenda kuzitupa kwenye kitanda bila kujua kama kuna mtoto alikuwa amelazwa pale juu. Jeshi la polisi linamshikilia mtoto huyu Catherine Gama, ambapo jana alihamishwa kutoka kituo cha polisi Peramiho ambacho ni kituo kidogo na kuletwa kwenye kituo kikuu cha polisi cha Songea. Upelelezi juu ya tukio zima na namna huyo mtoto alivyofariki linaendelea, na mara tutakapopata taarifa ya daktari na taarifa ya mkemia mkuu tutatoa taarifa sasa kwa kina.
Nikamwambia yule binti, inuka, mbona naona chini hapa kuna mtoto wangu umemkalia? Maana niliona nipo miguu ipo chini, nikawaita wale shemeji zangu, angalieni hichi. Yule binti nikamsukuma kwa nguvu sana, nikamwambia kaa pembeni, we inuka, toka. Naona chini kuna, namuona mtoto wangu akiwa amelegea. Nikamuinua pale na mashemeji zangu akafika pale, namuona ameshapoteza maisha, nikashapoteza kabisa fahamu. Tukafuata na taratibu zingine za kwenda kituoni, akashikwa huyo nani, huyo binti, huyo bibi pamoja na mtoto wake wakawa kule kituoni, lakini akabaki yule binti tu peke yake kule kituoni. Huyo bibi akawa ametoka usiku huo, asubuhi namuona tena yupo nyumbani. Hadi sielewi kinachoendelea ni nini. Nachoomba serikali ipate kunisaidia juu ya kifo cha mwanangu, kwa sababu watuhumiwa wanajulikana, wanafahamu na mashahidi wapo na waliona, na sidhani kama ina haja ya kutumia muda mrefu sana kwa hili jambo, kwa sababu washuhuda walikuwepo wapo pia na wahusika wapo.
Kweli mimi kama mzazi nimeumia, nimeumia sana. Mwanangu hana makosa.